Msanii wa muziki wa kizazi kipya Nikki wa Pili, ambaye hivi karibuni alitangaza nia yake ya kugombea urais katika miaka ya mbeleni, na akasema kwamba amepokea changamoto kubwa kutoka kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wakidai hatoweza kutimiza ndoto hiyo. Sasa leo ikiwa ni siku ya kuzaliwa ya kaka yake Joh Makini Mwamba wa Kaskazini, Nikki wa Pili ameweza kuandika ujumbe ufuatao kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, heri ya kuzaliwa mwaka Mwamba wa Kaskazini. Nimemiss kusikia marapa wakikutukana katika nyimbo zao. Nikki, nikikuuliza mbona huwajibu, unaniambia sio ndoto uliotoka nayo daraja mbili. Na juzi umenipigia ukaniambia kwamba siku ya mwisho nitakayokuwa namalizia muda wangu katika kiti cha urais itakuwa ni siku ya huzuni sana, kwa sababu rais wa kipekee atakuwa anamaliza muda wake, kwa kuwa umesema sintakuwa mtumishi wa nchi bali nitakuwa mtumishi wa utu wa mwanadamu, kwa sababu ndio kitu kiko ndani yangu toka utotoni. Naishi maneno yako Mwamba wa Kaskazini, naishi maneno yako Mwamba. Happy birthday Joh Makini. Kwa hiyo baada ya kuandika ujumbe huu hapa unagundua kwamba Nikki wa Pili ni Joh Makini ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisupport ndoto ya mdogo wake ya kuwa rais, na maneno kama haya amempa ya kumtia nguvu kwamba anatamani sana, anaamini kwamba Nikki wa Pili atakuwa ni moja kati ya marais wa kipekee sana, na amekuwa akimpa moyo mdogo wake kwamba ni jinsi gani anaweza akaitimiza ndoto yake kwa namna ya kipekee kabisa. So kwanza tumuishi happy birthday Joh Makini, lakini pia tumuishi Nikki wa Pili kwa wale wanaomsupport aweze kutimiza ndoto yake. Na kama hukuiona hiyo story ni kwamba Nikki wa Pili aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter akasema nitakuwa rais, ndoto yangu ni kuwa rais. Na baadaye alisema amepokea changamoto nyingi kutoka kwa vijana ambao wameipinga ndoto yake, lakini pia alivyokuja kufanyiwa interview na vyombo mbalimbali vya habari alisema kwamba hatagombea mwaka 2020 kama ambavyo watu wamedhani, badala yake atagombea miaka ya mbeleni, na hakutaja chama gani atakachoweza kugombea nacho. Kwa hiyo ndoto yake bado iko pale pale. So subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kuweza kuacha comment yako yoyote kwa kumuishi Joh Makini happy birthday, lakini pia kwa kuweka neno lolote kuhusiana na maneno ya Nikki. So share na pia linki hii kwa rafiki yako ili aweze kujua nini kinaendelea kwenye mitandao hivi sasa. Lakini kwa muda huu tafadhali naomba uendelee kutazama video ambazo zipo kwenye channel hii hapa.